Ngĩmũhoya mwendane ta ciana cia nyina ũmwe, mkae kama ndugu na dada. Ile siku sisi tunakuja, kama tumekuja empowerment, tufanye empowerment. Nimesikia hapa kuna kijana wa Sachangwan. Ako wapi huyo kijana? Ameenda? Ameenda wapi? Oh, na kuna shosho. Wewe kijana kuja hapa. Kijana kama huyu. Na wewe mtu wa boda ukuje na ukuje na huyo shosho. Nimeona wewe ni mtu mzuri. Tunasemanga tukibeba abiria tunajua ni mayai, tunachunga wao vizuri. Kijana kama huyu siku ya leo. Unajua wengine wanasema ni empowerment, oh, ni ya nini? Huyu kijana tukibadilisha maisha yake, si tumeguza watu wa Sachangwan, si ndio? Hapa kuna mama boga wako, mko wapi? Wamaboga mpo? Tuliambiwa ni bottom, si tunataka masoko yetu itengenezwe? Hata sisi tuanze tuache pale Mwarero, tutoke hapo tuende juu. Nani anasema tunataka masoko ijengwe hapa? Mama mboga nataka kuona vizuri. Wewe mama kuja, wewe umesimama, amesimama mpaka ameinua mikono miwili. Huyo ni mama ambaye amejiamini. Harakisha ukuje hapa na ukimbie, na ukimbie, kwa sababu tumekuja kwa ajili yenu. Ile kitu tutawapatia siku ya leo, uende uongezee kwa biashara yako. Sawa sawa? Uende uongezee kwa biashara yako, ili kesho yake, nimesikia Kimani amesema ati kuna tile kwa shule. Huyo shosho mpatie hiyo kiti akae hapo. Nimesikia kuna tile, ati hata nyinyi mnataka kuwa na tile kwa nyumba. Na tile za kuja si kwa mdomo, ni empowerment. Wengine walipewa nafasi, wao walienda wakanunua mikahawa na mafamilia yao. Mimi nataka kumshukuru huyu Deputy President Kithure Kindiki. Nimemuona wega. Mumemuona vizuri? Kwetu ati hamjamuona? Hamjaona Deputy President? Nyinyi mnanichezea, si alisimama hapa? Arogame tumuone. Arogame tumuone. Arogame kana ndakarogame. Hebu mpigieni makofi mazuri Deputy President wetu. Kwa Kikuyu tugaga njamba teke. Njamba tikere neguo. Njamba neno. Na sisi tunasema yeye kama hata ametoka Meru na Mkikuyu, yeye ni Mkenya. Na yeye ndio Deputy President of Republic of, na tunasema yeye na William Samoei Ruto tu tu. Hamjaniambia vizuri haki. Mimi nataka kuona hiyo two term kama imewaingia kama vile mimi inaingia. Mimi nilikuwa huko kwingine wa Azimio, lakini nilisema asiyekubali kushindwa. Na ile thirikari ti yanyu. Nyinyi ndio mliamka asubuhi na mkasema si uchawi ni maombi, si ndio? Kwa hivyo tuendelee kuomba. Na ndio kijana kama huyu hapa ndio nimemuita ili hata mimi nijaribu, sinaweza mfanya empowerment kidogo. Ako wapi huyo mwingine jamaa wa boda ameshikilia shosho vizuri? Na huyo mama. Nataka nianze empowerment kabla nitoe hiyo ingine.
Atoe asitoe?
Haya. Mimi nitafanya empowerment yangu, huyu mama mboga na huyu kijana wa Sachangwan. Na yeye Ichung'wah aniongezee juu ni mdosi wangu, si ndio? Aempower huyu shosho na jamaa wa boda boda. Hapo ni sawa, si sawa? Kwa hivyo huyu jamaa wa Sachangwan mimi nitamwanzia empowerment yake na 5,000 Kenya shillings. Na huyu mama mboga ambaye amesema amekubaliana na bottom up na akasema yeye mwenyewe angeteka kutoka chini aende, na yeye 5,000 Kenya shillings. Ichung'wah, wacha nisikie vile unajua yeye ni mdosi, lazima atoe mingi.
Aya, asanteni, asante sana Mheshimiwa Sabina. Niĩ ngugaga Sabina nĩona mũndũ ndona njamba ĩno haha. Kana tũmũhe Sabina? Tũmũhe? No rĩu Sabina tondũ ndanena mũndũ rĩ, niĩ nĩ ndona cũcũ. Nengera cũcũ 10,000 na ũyũ wa boda boda 10. Tukae chini. Karai thĩ, karai. Sabina, si tumesema tumekuja empowerment. Sabina atoe empowerment asitoe? Ama hii empowerment ni hii hapa?
Si hii ni drama, si ndio? Rĩu rehe kĩrĩa ũkũreheire andũ cigana. Ametuletea 100,000. Sabina Chege all the way from Murang'a. Kwa heshima, naibu wa rais, wacha nimkaribishe kiongozi all the way from Makueni County, Mheshimiwa Mwengi Mutuse. All the way from Makueni County. Karibu mheshimiwa.